Neema tunazoziona na nyingi tusizoziona, na neema yoyote ambayo unayo wewe mwanadamu, hatman fa'lam annaha min Allah.
Someni Online TV.
Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na yoyote neema mnayoiona tambueni kwamba imetoka kwake Allah, na hakuna kitu kinachotukuta, tunachokipata, tunachoishi ndani yake isipokuwa kinatoka kwake subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema zake Allah hamwezi mkafika idadi maalum, ni nyingi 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 mno. Alivyotupa Allah, tunachotakiwa sisi ni nini kwa neema hizo? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Mola wenu anachokitaka anasema ni kuzishukuru neema zake, naye anaahidi kwa kila mwenye kushukuru kumzidishia. Ya Rabbi, tuzidishie neema zako tunazoziona za dhahir na tusizoziona za batin. Miongoni mwa mifano mizuri ambayo anatuonyesha ya watu walioneemeshwa, lakini neema walioipata kinyume cha kushukuru wao wakakufuru. Mwenyezi Mungu akatuonyesha mithili ya watu aina hii ili kutuonya sisi ambao neema tunazo na tunazichezea tusiwe kama wao. Na ukiona watu wanazungumzwa katika Qur'an, basi ujue ndani kuna ujumbe mzito. Ukiona habari zinazungumzwa ndani ya Qur'an, sio mujarrad wa qiraa tu ya kusomwa. Allah anasema liyadabbaru ayatihi, wapate kuzizingatia hizi aya za Qur'an. Na hii Qur'ani ni dhikr, ni ukumbusho. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Zote zikiletwa maana yake tunakumbushwa sisi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Hizi ni aya katika Suratu Saba kuanzia aya ya 13 pale Allah anazungumzia mamlaka ya Saba, kingdom ya Saba. Kulikuwa kuna ufalme mkubwa pale, mji kati ya Marib na Hadhramut. Pale kulikuwa na kingdom iliyokuwa na neema dhahira na batina, neema kede kede zilizokuwa zimemwagwa na watu wake wako katika starehe. Miongoni mwa hizo neema Allah kazitaja katika hizi aya, anasema jannataini an yaminin wa shimal, Kulikuwa kuna mabustani, mawanja yamejaa matunda aina mbalimbali, kulia na kushoto. Mpaka mufassirina wenyewe wanasema ilikuwa mwanamke akitaka kitu anapita tuna kapu lake baina ya matawi ya huku na huku, yale matunda yanadondoka yenyewe katika lile kapu. Akifika kule amejaza, akirudi huku amejaza, anakwenda zake. Yani hakuna hata taklifu ya kupopoa, ya kupiga, unapata shida na hapana. Wewe unabeba hivi kapu tu, kila kitu kinadondoka pale. Angalia neema hizo, jannatani an yamini wa shimal, hiyo mabustani mawili kulia na kushoto, na Allah anambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni, hii ni riziki ya Mola wenu amekupeni, lakini mumshukuru neema zake. Mshairi anasema idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'u niqam. Ukiwa katika neema ichunge, kumkosea Mwenyezi Mungu kunaiondoa neema. Hata kama si kuiondoa kwa hisia, hutobarikiwa kwa vile vitu ambavyo unaviona vitakuwa nakama kwako wewe. Unavyo lakini unahisi kama huna. Ndio dunia ilivyo leo, mtu anavyo lakini bado hatosheki, anaenda kumwataka mtu ambaye ana zero, yeye ana milioni, anachukua na huyu pia, anachukua na yule pia, anachukua na yule pia. Basi Allah anasema kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, mshukuruni Mola wenu. Nini? Baldatun tayyiba, mna mji mzuri, nchi nzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu mwingi wa kukubali tauba na msamaha, mkikosa mnarudi kwake na wasamehe. Basi nini? Pia katika safari zao zile Allah anazisifu, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr, yani kutoka Yemen kwenda Syria, zile safari zao na masafa yake pia Mwenyezi Mungu alikuwa kama ameyakunja hivi, wanasafiri bila ya kuchoka. Yani mtume wetu anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Hawa watu katika neema ambazo Allah amewaneemesha, basi ulikuwa unaona karibu, kumbe masafa ni marefu, lakini Allah ameikunja ardhi, safari zao ni nyepesi kabisa. Tena nchi zilizobarikiwa, kuna sadi ya Maarib, ukuta ambao unahifadhi maji, wananyunyizia mito yao, wanafaidika na mimea yao, wana kila kitu, neema neema. Lakini kilichofanya neema hii katibuka nini? Sikiliza, Allah anasema fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamt wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Fa'aradu, wakafanya jeuri, wakampa Mungu mgongo na amri zake na kiburi, hawakuzipokea zile neema kwa njia ya kustahiki kushukuru, wakazipa haki yake, wakamshukuru Mola wao. Fa'aradu faarsalna alaihim saila al-arim. Sisi baada ya wao kufanya hivyo, Allah akisema sisi, hii ni royal we kwa Kiingereza wanasema, yani dhamirul adhama. Ukisikia sana kwa Kiingereza, ukimsikia malkia wa Uingereza alivyokuwa akitoa speech yake, hasemi me, anasema we. Ile ni dhamiri ya kujitukuza, na hiyo yote amekopi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema sisi, hii sisi maana yake anajitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kingdom yoyote, mamlaka yoyote, sultana yoyote hawezi kusema ana fulani ibn fulani, anasema we, sisi fulani ibn fulani, wakati ni mtu mmoja tu. Ile inaitwa dhamir al-azama. Fa'aradu, wao walipompa Mungu mgongo wakafanya na kiburi, ile ma'rab, ile sadi yao, ile ukuta ule ulikuwa umezuia maji na vitu vingine wanakuwa wanafaidika navyo. Alikwenda panya mdogo, ulama tafsiri wanasema yule panya akaenda akachokonyoa, katafuna, kala Kavunja, ikawa sababu ya kuvunjika ule ukuta wote na maji yote yakaanza kuwa mafuriko, yakawasomba watu wote waliokuwa katika vijiji vile na nyumba zao na mimea yao na kila kitu chao, ikawa kama tsunami vile. Fa arsalna alaihim saila alarim, tukawapelekea mafuriko tena yaliyokuwa yamepitiliza. Saila alarim. Je, mabustani yao waliokuwa nayo? Fabadalnahum bijanna wabadalnahum bijannatayhim jannatain, yale mabustani mawili waliokuwa nayo ya matunda, mapera, maembe, mimea, marumani, kila aina ya matunda mazuri, tukayabadilisha tukaleta mabustani mengine mawili. Badalnahum bijannatayhim jannataini dhawatai ukulin khamt, matunda yake chungu, yale yalikuwa tamu, tazij tari, matunda hayana tamu, chungu, alafu makali kama vile vitoria. Huku sio mnajua matunda hayo nini mwitu sijui anahitaji yale vitu hivi havina hata ladha. Hivyo ndivyo wakabadilishwa. Wa athlin, na miti, kuna miti inaitwa mivinje, miti manake hayana matunda yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu kawaondoshea ile miti ya faida ya matunda, kawaletea miti tu hayana faida na matunda kama yapo chungu, kali, ugwadu ugwadu, hayana faida kwa watu. Wa shay'in min sidrin qalil, na mengine ya mikunazi, lakini kunazi nyingine zenyewe ndogo na pia sio salihan lil akl, zipo lakini hazina faida kwao. Kwa nini ya Rabbi umewafanyia haya yote? Asema dhalika jazainahum bima kafaru, hayo tumewapa kwa sababu ya kukufuru neema zetu. Wa hal nujazi illa alkafur, na mwendo wake Mwenyezi Mungu kwa hayo ni kwa kila atakayekuja kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, sikiliza sasa, kituko kinakuja. Walipokuwa katika neema hizo wanagaragara, yataqallabuna min ni'matin au ala ni'matin min akhar au ila akhar, ile safari zao zile walizokuwa ni fupi kweli kweli, eti wanamwambia Mungu Bwana, faqalu rabbana ba'id baina asfarina, sisi hatutaki hii safari fupi fupi, tunataka mwendo mrefu. Angalia, Allahu akbar, Allahu akbar. Binadamu, kuna msemo mmoja unasema sema kathratul masas tuballidu luqul au tuballidu lihsas. Kathratul masas tudimu alihsas, kukamata kamata sana au kufanya fanya mambo kwa wingi kunapoteza hisia, kunamtoa mtu akili. Hata katika mambo machafu, wewe anza kufanya kitu kidogo kidogo tu, mwisho utakuwa, wanasema utakuwa membre, utakuwa memba katika lile. Ama sigareti kidogo tu, mwisho utakuwa chain smoker. Kukamata kamata wanawake, kucheza cheza nao, kufanya fanya nao utani, mwisho utakuwa unampata unampiga busu mbele ya watu na uoni kitu chochote. Yani ile kila siku kwa kitu kidogo kidogo inakwenda mpaka unapoteza hisia kabisa na akili zinapotea. Unaona watu zamani ulikuwa hawezi kufanya hivi, sasa hivi analewa mbele za watu na anawaonyesha watu, tizameni. Zamani alikuwa hata kusikia ulevi hataki, kwa sababu yeye kathratul masas au kathratul misas. Na vile vile kitu ukiwa nacho muda mrefu pia unaona unakichoka. Mimi nampenda kweli kweli mwanamke yule, nikimpata Mungu sitaki mtu yoyote mwingine. Hatimaye unaoa, unamuoa yule uliokuwa ukimpenda, tena unawaambia wazazi wako, mimi kama hamjaniozesha yule msinitambue na nitapotea. Mpaka wazazi wanasema basi mwana, basi tutakuozesha, na kweli unakufa kwa ajili yake. Baada ya miezi 6 mimi nilikuwa na akili kweli nilipowaambia wazee wangu yale, kwa sababu tala alahdu bik, umekuwa umekaa naye sana, unamwona tena hafai, unampiga talaka tena 10. Akikwambia mbona nyingi mume wangu, 2 kampe babako, 2 kampe mamako, 2 kampe jirani yako. Sasa wewe si ndio yule ulisema kama hujaozeshwa utapotea? Akili sasa zimerudi. Ndio maana unatakiwa uwe na subra, Uwe na subra. Kuna rafiki yangu mmoja ameniambia ameoa mke wake sasa hivi ni miaka 45. Unadhani hawa hawakosani? Unadhani vile alivyokuwa akimuona mwanzo ndivyo anavyomuona sasa hivi? Unatakiwa uwe na subra, ujue kwamba hii ndio dunia. Hata ukitaka mwingine mpya mzuri kuliko yule, itafika wakati utamuona kama yule mwingine, na hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna subra inayotakiwa, alafu usijiapize. Hawa watu walijiapiza. Wa idh qala Musa liqawmihi, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Walipokuwa na njaa, Allah akawateremshia chakula kinaitwa almannu wassalwa, kizuri kitamu, ndege wazuri. We unakwenda unachukua tu unakula, kila kitu tayari kutoka kwa Allah. Wakasema tumechoka na hizo manna na salwa, tunataka vitango, tunataka miogo. Mimma tumbitu al-ardh min baqliha, mabakali haya, figili, wafumiha fumu, wa adasia maadesi, wa basalia vitunguu, ndo tunataka sisi, hatutaki manna wa salwa. Ndo binadamu. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ndio hawa safari zao nyepesi, wanasema rabbana ba'id baina asfarina, hatutaki tena kuwa fupi, tunataka safari refu, twende masafa marefu, ndo tunayotaka sisi. Allah anasema wadhalamu anfusahum, wakajidhulumu wenyewe, kwa sababu hii inaitwa al-i'tidau ala dua. Huruhusiwi Muislamu kuomba dua mbaya, unafanya uadui katika dua, omba dua nzuri. Allah anasema faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Sisi tukawapiga kiboko, tukawachana chana, tukawafanya ni stories, watu wanakaa wanahadithiana juu ya neema walizokuwa nazo, alafu imebadilika imekuwa nakama, ni stories kweli. Na mpaka sasa tumekaa sisi tunahadithia watu hao jinsi walivyokuwa hawana shukrani, na neema inabadilika inakuwa nakama. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Na yote Ibilisi huyo anakuchochea chochea, anakuharibia, na neema alizokupa Allah anazidogosha. Ndio nini? Mungu kakupa nini? Hajakupa chochote. Hii ni bidii yako bwana, hii akili yako. Hapa hakuna Mungu, ni wewe, masomo yako ni wewe anakufanya unakosana na muumba wako subhanahu wa ta'ala, unakuja unakuwa duni kabisa. Ndugu yangu, hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa amepewa neema. Ima ni neema ya siha, ilinde; neema ya ilmu, ichunge; neema ya mali, kaa nayo vizuri, itumie kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema idha a'taka Allahu ma turidu fa'atihi ma yuridu, Mungu akikupa kile unachotaka na wewe mpe kile anachotaka. Allah anataka hii mali aliyokupa itumie katika njia moja mbili tatu. Elimu aliyokupa iwafae wengine, nguvu alizokupa ziwe ni ibra kwa wengine, zifanye kazi. Kila mmoja katika sisi hapa ana za kwake, neema alizopewa tuzitumie vizuri, tupate faida fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma astur awratina wa amir rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fukka asrana wa ballighna ma yurdika a'malana wakhtim lana bilbaqiyati as-salihati a'marana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.